Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kijiji cha Irunduni wameelezea kusononeshwa kwao na uamuzi wa korti kusitisha mchakato aliyeteuliwa kuwa naibu rais Kithure Kindiki kushika hatamu afisini humo.
Na wakazi hao wanasema kwamba walikuwa wamejiandaa kwa sherehe kemkem, ila matumaini yao yalififia kufuatia amri ya mahakama. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, wakazi hao bado wameelezea imani yao kwamba Kindiki hatimaye atachukua hatamu na kuwa naibu rais.
Katika kijiji cha Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi, waliotarajia kuwa leo itakuwa siku ya kukata na shoka wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Hapa ndipo anapotoka Profesa Kithure Kindiki ambaye aliidhinishwa na bunge siku ya Ijumaa kuwa naibu rais baada ya bunge la Seneti kupitisha hoja ya kumwondoa Rigathi Gachagua kutoka afisi ya naibu rais. Hata hivyo, kitumbua kiliingia mchanga baada ya Jaji Chacha Mwita kuamrisha kusitishwa kwa mchakato mzima wa kumwondoa ofisini Rigathi Gachagua.
Kila mtu saa hii hakuna hata kwenda kazi. Tumetulia tu tukingoja sasa hiyo achukue tu oath. Akichukua ndio tunaanza sherehe saa hiyo hiyo hiyo. Hapo ni chapati, mbuzi, kuimba, kundanzi, kila kitu. Ndio tutakaa hapo siku 10 tukifanya sherehe.
Tunangojea Jumatatu ama Jumanne tufanye sherehe huko nyumbani. Tukiwa tunasherehekea kwa sababu ya kuwa tuko na mtu ambaye atatuangalia pande yetu.
Hata hivyo, wakazi hapa walielezea imani yao kuwa Kindiki hatimaye atakula kiapo.
Tunangojea na tuko na tumaini kubwa sana apewe nini nafasi yake ya kuwa kiti ya president, kwa sababu hiyo deputy president, kwa sababu hiyo ni kiti ifai kuwa vacant. Hiyo ni kama serikali.
Na tunataka tuwekwe hapa kukuwa na rami. Hapa tuko hakuna pumbi tunapata kwa sababu ya heshima ya kupatiwa hiyo kiti.
Katika amri iliyotolewa Ijumaa, Jaji Chacha Mwita aliagiza kusitishwa kwa mchakato wa kutafuta mrithi wa kiti cha naibu rais hadi pale kesi iliyowasilishwa itatajwa tarehe 24 mwezi Oktoba mbele ya majaji watakaoteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.